Zako timamu, unavuta sigara ulivyo smart. Sigara unapata nini kwenye sigara? Mtu mmoja alisema hata kwenye Biblia haijaandikwa. Unasomaga Biblia wewe? Isaya anasema kwa nini kununua kitu ambacho si chakula? Anamaanisha nini? Kwa nini kutumia pesa zako kununua kitu ambacho si chakula? Wangapi tumesoma shule darasa la kwanza hadi la saba? Tuache sekondari, wengine hatukufika na mimi nikiwemo. Darasa la saba nilichemusha, nilizungusha. Hasa wale ambao tumesoma la kwanza hadi la saba, punga mkono. Maana tuache sekondari. Ulikuwa na somo la sayansi. Mwalimu wako alikwambia sigara iko kwenye fungu lipi kati ya makundi yale ya vyakula? Kuna makundi mangapi ya vyakula? Watoto, makundi mangapi? Manne. Kujenga, kulinda, kutia nguvu na kuongeza joto mwili. Manne. Sasa mwalimu wako alikwambia sigara iko kwenye fungu lipi? Inajenga, inatia nguvu, ina. Ndio maana tukimwangalia mvutaji, yani hata kivuta, yani unamuonea huruma. Kwa sababu gani? Hata kwenye uumbaji wa Mungu sigara haikuwemo. Amen. Ndio maana nawaambia kama Mungu angejua tutakula moshi, angetuwekea kisozi. Yaani angesema mwanadamu na muumba naweka kisozi. Mtengeneza gari alijua injini kiunguruma inatoa nini? Ameweka nani? Mtengeneza treni alijua injini na unguruma inatoa moshi, ameweka nani? Exhaust. Hasa wewe unayevuta sigara, exhaust iko wapi? Ndio maana mtu akivuta sigara, moshi ukienda hauna kwa kwenda. Ukienda idara ya chakula kinasema toka, toka. Idara ya maji toka. Ndio maana mtu anakula, anavuta, anatoa hapo hapo. Alafu ulivyo na kejeli unapitishia puani. Wakati Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu alipulizia uzima wake puani, ndio akapitisha uzima. Wewe ndio unaweka upupu. Wavuta sigara, mko hapa? Mimi ningekusihi acha sigara, sio tu kwa ajili yako mwenyewe, hata kwa ajili ya familia. Unajua kulala na mwenye sigara wanavyoduka. Jamani, wamama mliolewa na wavuta sigara, poleni. Nunueni perfume, akiingia tu pulizia ili angalau kupotezea kidogo. Maana sisi wanaume wenzake anapotaka kukunong'oneza, ongea hapo hapo, ongea hapo. Alafu huo mdomo huo ndio mdomo wa switi wa mtu. Alafu alivyo na wakorofi anamwambia na mke wake ni chumu, ni chumu. Unaanzaje kuchumu huo mdomo unaovuta sigara unavyonuka jamani, wa mama. Wanawake ni wavumilivu jamani. Wanawake naomba Mungu akawaongezee taji mbinguni. Wewe fikiria unalala na mwanaume ananuka misigara, ndio ujifunike naye mpaka kesho. Wamama mnavumilia. Alafu unakutana na mwingine amelewa, ananuka, anatapika na kutapika, maana amechanganya pombe na mikongoro kilabuni. Alafu anatapika, oh, baba baba nani, futa futa, inanuka, huwezi kukimbia chumba. Wamama naomba mkafike mbinguni, naomba mkafike mbinguni mkavikwe taji. Mmevumilia mno, mnavumilia mno kuishi na mtu amelewa. Hey. Sisi wenyewe tukikaa nao kwenye bajaji, mlevi, unaomba ufike haraka, alafu mwana maneno mengi ba, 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 ba. Alafu ananuka, unavumilia tu. Mwisho unamwambia wa bajaji, nishushie hapo baba, nishushie hapo. Yaani harufu. Alafu huyo ndio mke wa mtu, mume wa mtu anaenda kupokelewa wao baby. Wamama ni wavumilivu. Na waombea wamama mkavikwe taji mbinguni. Wamama haleluya. Nasema tena wamama haleluya. Nasema tena ante kwa uvumilivu. Kuna jamaa mmoja ni mlevi yuko huko amechukia. Anasema yuko una maana mimi nanuka. Una maana.